Jina naitwa Habani Salim Slim. Kule polisi ukipeleka kesi haichukuliwi vile inavyotakikana ile kesi. Itabakishwa pale wiki, wiki mbili, wiki tatu. Alimradi polisi anasubiri watu wa jamaa yule aliyepelekwa apate bwana mkubwa huyu. Alafu kesi hiyo aanze kuipindisha. Na ndiyo maana kinatokea kile ambacho kuwa nyewe mnakikataa kutokea. Watu wanachukua sheria mikononi sasa. Jamani, watu washachoka. Watu washachoka. Kesi ikipelekwa pale polisi atakiwe ipelekwe mahakamani. Ina maana ukizuia pale polisi ile kesi, basi wewe unatoa fursa kwa familia mbili kukaa kitako wakazungumza. Wakishakuzungumza, halafu atakuja kwako wewe atakwambia ile kesi tena basi hivi na hivi, hata ukimuita mahakamani tena kushachelewesha, ukimuita mahakamani haji tena. Kwa sababu tayari huku kashafunzwa vingine. Sasa tunachowaomba, kama hivyo mnavyotufundisha, mnavyokuja tusomea hapa ndivyo vilivyo. Ikija kesi pelekeni mahakamani. Hiyo nafasi ya familia kukaa kitako akalizungumza imeondoka, haipo tena. Lakini ukiichelewesha basi kesi hiyo haendi tena popote. Yaani haina tena miguu. Ishakaa ishavunjika. Sasa twawaomba mnachotuambia mkisimamie. Naishi shehia ya mapofu. Mimi nianzie kwa kusema kwamba tunaambiwa serikali ni watu. Lakini sijui kama watu wa serikali ni sie au kama ni nyie au kama ni wapi. Au kama ni sote sijui. Lakini kama sisi hatumo ni nyie, basi mwatufanya vibaya. Mwatufanya vibaya kwa sababu mnatuambia mambo mazuri. Kama haya mlokuja nayo ni mazuri. Lakini hayana usimamizi, mwashindwa kuyasimamia. Mwashindwa kuyasimamia kwa sababu ukimkamata mwizi ukimpeleka Micheweni, basi wewe hufiki hapa, yeye kupita njia na kutolea mkono. Wewe hujafika hapa. Watoka kule Micheweni waja zako huku. Basi wewe hujafika, yule uliyempeleka kule yeye kupita njia na kutolea mkono hivi. Ina maana sheria hii mnayotuambia hii haifanyi kazi. Na si kwamba haifanyi kazi hiyo. Ikitokea hii sheria ina bwana wake mkubwa, ikitokea ni bwana wake mkubwa huyu huyu, basi hata ukanunua shamba ukaandika karatasi serikalini na wale watu wa mipaka wanne uwapate wale, uwe na ushahidi kamili.